Marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo nataka kuzungumza kisa ama taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari. Wengi wanazungumzia taarifa hiyo, wa Kenya kuhusiana na taarifa hiyo ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari. Kwa hisani ya gazeti la Taifa Leo hapa, taarifa hiyo basi ni kwamba sasa ni furaha kwa walevi wa Muratina. Sasa ni furaha kwa walevi wa Muratina. Na kuna picha ambayo imeweza kuchapishwa hapa ya kina mama na kina baba wakiweza kubugia pombe hii ya Muratina, ambapo pombe hii hapo awali ilikuwa inajulikana kama pombe haramu, ya kwamba ni miongoni mwa zile pombe haramu, lakini sasa ni afueni na ni furaha kwa walevi wa Muratina. Wabugiaji wa Muratina hasa kutoka jamii ya Gikuyu wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mahakama kusema kinywaji hicho sio pombe haramu. Kwa hivyo kuanzia jana ya mahakama ilisema ya kwamba kinywaji hiki cha Muratina sio pombe haramu, bali ni pombe ambayo iko halali na ni pombe ya kienyeji, ni pombe ya jamii ya Wagikuyu na inaweza kunywewa bila wasiwasi wowote. Ni furaha kwa walevi, koti ikitaja Muratina ni halali. Pombe ya Muratina hasa wanywaji wa pombe hasa wale wa kaunti ya jamii ya Gikuyu kama tulivyosema ni kwamba mnamo Ijumaa jaji wa mahakama kuu ambaye ni Abigail Mshila alisema jamii hiyo ipo huru kunywa tembo hiyo kwa kuwa ni sehemu ya utamaduni wao tangu enzi za zamani. Jaji Mashila aliamrisha wazee wa kiama kwamba mswada wa machifu wadhibiti utengezaji wa unywaji Muratina bila kuvunja sheria ambazo hudhibiti mauzo ya pombe hiyo. Kwa hivyo sasa itakuwa ni wale machifu watasaidia kudhibiti wale watengezaji wa pombe hii, lakini pombe hii ni haramu. Hasa Jaji Mshila alisema sheria ya kudhibiti uuzaji wa pombe ya mwaka 2010 haijazuia unywaji wa Muratina ambayo ni kinywaji cha kitamaduni ya tamaduni ya Wagikuyu. Sheria hiyo haizuii unywaji wa pombe ya kitamaduni na pia haijatambua Muratina kama pombe haramu, alisema kama alivyonukuliwa hapa. Walioshtakiwa wakuu wa kaunti walikosea kwa kurejea Muratina kama pombe haramu, akasema jaji huyo. Mahakama ilitoa uamuzi huo kwenye kesi ambayo kamishna wa kaunti ya Kiambu na mkuu wa polisi kaunti ndogo ya Ndeiya walishtakiwa kwa kunasa wazee wanaotengeneza Muratina. Kwa hivyo ni mahakama hiyo ilitoa uamuzi huo kwenye kesi ambapo kamishna wa kaunti ya Kiambu na yule mkuu wa polisi kaunti ndogo ya Ndeiya walikuwa wameshtakiwa kwa kuwa walinasa wazee waliokuwa wanatengeza pombe hii ya Muratina. Kwa hivyo baada ya Jaji Mshila kusema ya kwamba pombe hii Muratina ni halali, sasa jamii ya Gikuyu ipo huru na imejawa na furaha kwa kuwa wameweza kupewa kibali cha kuendelea kutengeza pombe ya Muratina, kunywa pombe ya Muratina, na vile vile itakuwa inadhibitiwa tu utengezaji wake na machifu wa eneo husika. Kwa hivyo hivi tunavyozungumza ni kwamba wateja na watengezaji wa Muratina waweze kuburudika na pombe ya Muratina kwa kuwa ni halali na wala sio haramu. Pia katika kipengele cha katiba ya mwaka 2010 haijasema Muratina ni haramu. Kwa hivyo Jaji Mshila alitoa uamuzi huo kwenye kesi hiyo ambapo kamishna wa kaunti ndogo ya Ndeiya aliweza kuwashika wazee kwa kuwa walikuwa wanatengeza pombe ya Muratina. Kwa hivyo kesi hiyo ikaisha ya kwamba Muratina ni halali na kila mmoja hasa jamii ya Gikuyu basi anafaa kula kunywa, lakini utengezaji wake ndio utaweza kudhibitiwa. Mimi sitaki Muratina. Japokuwa niko katika maeneo haya, lakini usifikirie kuniletea Muratina, manake licha kwamba umehalalishwa, Muratina, no, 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 tafadhali, hapana, mimi muratina. Ni matumaini yangu ya kwamba sasa umeweza kujua ni yapi ambayo aliweza kujiri kuhusiana na kesi hiyo ya kamishna wa kaunti ndogo ya Ndeiya, kaunti ya Kiambu, na kwamba sasa ni furaha kwa walevi wa muratina kwa kuwa ni halali na wala sio haramu. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani, shukrani kwa kuwa nami hadi siku nyingine, na kutakia sijui niseme unywaji mwema wa muratina, utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.